Wewe sasa unataka kuapisha Kindiki kinyume ya sheria. Shame on you. Na ujue iko katiba na tutachunga. Wakenya watachunga nini? Sasa ile imeniweka wasiwasi ni kuona wabunge wakiongea kama watu wamelewa. Mtu ni wakili anaongea kama amelewa, huwezi kujua ni wakili. Mtu ni mtu, tulijua ni mwenye msimamo, amekosa njia, hana msimamo tena, ni kama gari imekosa brake. Wane naenda kukusa na Kenya, wanakusa vyama vyao. Hata Kioni anasema anakusa Jubilee, hata wakiwa Azimio, kila mtu ako na chama yake, lakini mwisho tutakuwa kwa nyumba moja. Hatuwezi shinda walaghai walioko bila kushikamana.